Ya Wakenya kuhusu maisha na watueleze serikali ya Kenya Kwanza inawapeleka namna gani. Na tuko kaunti ile ya Nyandarua, wacha tuchukue maoni ya Wakenya tusikie watasema namna gani. Habari ya mzee mwenzangu, maisha inakupeleka namna gani?
Ni mzuri sana ndugu. Ah, maisha ya Kenya Kwanza ni mbaya juu maisha imekuwa juu, gharama ya maisha imekuwa juu.
Ehe.
Ndio hiyo hata pesa ukipata hizi zote zinaenda kwa unga, maisha bado iko ngumu.
So ungepewa nafasi kupatana na Rais Ruto, ungemweleza kuhusu nini kuhusiana na hii maisha?
Bei ya maisha arudishe chini, vitu ziwe bei rahisi, ndio hata ukipata kitu unajaribu kusave.
Ehe.
Juu saizi hakuna kitu una save, yote inaenda kwa unga na watoto shule.
So vitu za muhimu kama unga unataka ishuke na mafuta.
Eh, na mafuta. Eh.
Kitu gani ingine ungehimiza serikali ya Kenya Kwanza kufanya?
Hizo zikishuka mambo itakuwa mzuri.
Lakini maisha nayo ni ngumu pande hii.
Maisha ni ngumu,
Juu wa Kenya karibu sehemu zote za Kenya wanalia, wanasema maisha iwapeleki mzuri.
haiwapeleki vizuri.
Hata we ni mmoja wao.
Kabisa.
So mimi kazi yangu ni kupelekea serikali ripoti na kuwaambia kwamba Wakenya wanalalamika na wamechoka.
Kabisa.
Yeah.
Eh,
So asante kwa wakati wako, ubarikiwe, ukuwe na mchana mwema na utie bidii kwa kazi, maana serikali pia inasema lazima utie bidii ndio upate chaku.
kabisa. Chakula.
Ya, asante kwa wakati wako rafiki.
Sawa, safari.